Wewe si nimekwambia ubaki nyumbani mpaka pale nitakapokutafutia cha kufanya. Niambia umekuja.
Na leo nataka tuangazie litukio la Veso pamoja na bibie Maria. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unaangalia video yetu, hakikisha unatusupport kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, ili uwe mwanafamilia wa Simulizi Plus uwe notified kila tutakapokuwa tuna posti video mpya hapa kwenye channel yetu. Bwana, nitoa angalizo kidogo kwa watu ambao mnaitazama hii video. Bwana, hii video ni maalum kwa ajili ya review na promotion, ila ukitaka kuiangalia ikiwa original video hakikisha unatembelea channel ya RK Movies hapa YouTube uweze kuipata ikiwa original video. Lakini ukija hapa Simulizi Plus, hapa tunafanya review and promote na kupromote ili kuwahamasisha mwende mkitazame original video kwenye channel ya RK Movies. Sasa moja ya tukio ambalo limekuja kuumiza watu wengi bwana ni tukio la Veso kwa Maria. Yaani inavyoonekana kwamba upendo ambao Maria alikuwa akiupata kwa RK inaonekana kuwa ulikuwa na thamani kubwa sana kwa upande wake, lakini huku kwa Veso tunaona kwamba Veso ni kama anachezea tu hisia za Maria. Yaani kama tufanye tunaweza tukasema kwamba hisia zake hazipo tena kwa Maria, kwa maana amekuwa ni mtu ambaye anamtenga sana, yani kiasi kwamba anamwambia hata akija ofisini Maria, swali la kwanza kuulizwa anaulizwa umefuata nini? Kama ni kazi nilikwambia nakutafutia. Bwana, hichi ni kitu ambacho kwa upande wa Maria kinakuwa sio kitu kizuri, na ni kitu ambacho hata akili yake ikifikiria anaona dhahiri kabisa kwamba hapa hapendwi. Bwana, hayo yote ni matukio ambayo Veso anayafanya huku akiwa anajipotezea uaminifu ama anapunguza asilimia za upendo kwa Maria. Bwana, Maria tunaona kwamba anampenda sana Veso, lakini kipengele kinakuja kwa Veso kwamba tayari tunaona kwamba kuna chembe chembe za, yani kama hisia zake zimekata kwa Maria. Sasa hapo ndipo unaona kwamba mtu anajutia maamuzi aliyoyafanya. Yaani hapa Maria anafikiria na anaona kuwa upendo wa RK ulikuwa ni upendo ambao ulikuwa ni wa thamani kubwa sana, tofauti na upendo ambao amekuja kuona huku kwa Veso. Kwa maana upendo ambao alikuwa akiupata kwa RK, yeye ndo alikuwa anamlingia RK. Lakini leo hii tunaona kwamba Veso ndo anamlingia yeye. Yaani mwanamke badala ndo halinge, lakini ndo tunaona kwamba mwanaume ndo analinga. Yaani apendwe asipendwe, ataka asitakwe. Sasa hichi ni kitu ambacho kimemsababisha Maria ama kilimsababisha Maria aweze kumuomba Veso kama atakuwa na namba ya RK amsaidie, kuna maongezi ambayo wanataka kuongea. Sasa mimi najifikiria kwamba ni maongezi gani ambayo Maria anataka kuongea na RK aliyakuwa tayari wameshakuwa maex, yani wameshaachana kabisa. Sasa mimi na imani kwamba Maria akiongea na RK, kitu cha kwanza ambacho atamwambia RK, atamuomba msamaha kwamba nisamee kwa yote niliyokuwa nayafanya. Maana hapa ndipo anakuja kugundua kuwa RK alikuwa na upendo kwake, lakini yeye ndo akalinga kwa kurubuniwa na mtu mwingine akiwa anaamini kuwa hapo ndipo atapata furaha ya moyo wake. Kumbe ndipo anakwenda kupata machungu na maumivu ambayo anayapitia kwa sasa. Mwenzake kula RK ka give up kabisa kwamba mambo ya mapenzi na yeye ndo basi tena, yani bora ajiwekeze kwenye, yani aokoke. Lakini kwa mambo ya mapenzi anaona kila anapopendwa anaumizwa, kila akipenda anaumizwa. Sasa hicho ni kitu ambacho anakiona na anajua kuwa hawezi kulazimisha, maana huwezi ukalazimisha kitu ambacho hakikufai. Yaani ukiona kitu kwamba unakifanya lakini hakuna maslahi yoyote ambayo unayapata, inabidi uachane nacho, kwa maana usiendelee kulazimisha kitu ambacho hata wewe mwenyewe sio usifikirie kwamba utapendwa na kila mtu ama kila kitu utakachokifanya kitakuwa ni sahihi kwa upande wako, never. Lakini tukienda kwa RK kule sasa, hapa ndipo tunaona kwamba siri ya Huba inaanza kuchangamka. Tukienda kwa RK kule tunamkuta RK pamoja na Nice. Bwana, japokuwa Nice ni dada yake na RK, lakini tunaona Nice ndo anaforce mahusiano kwa RK. Yaani Nice ndio anakuwa mtu ambaye anakuwa kipaumbele sana kuweza kusukuma mahusiano yake pamoja na RK yaweze kuendelea. Japokuwa RK analiepusha hili jambo kwa kumwambia Nice kuwa hawezi kuwa na yeye kimahusiano kwa maana yeye ni dada yake. Kwa maana RK anamuona kama Nice kachanganyikiwa. Lakini Nice anamthibitishia kwa kumwambia kwamba alitembea na dada yake. Bwana, dada yake ambaye ni Aisha. Sasa hichi ni kitu ambacho kwa RK kimekuja kumkata kwamba ina maana alikuwa anatembea na dada yake, tena dada yake mwenyewe alikuwa anafahamu nini ambacho kinaendelea, ambaye ni Aisha. Huenda ndio sababu ya Aisha kumwacha RK na akaenda kwa Duma pamoja na Benly. Yeye ndo naamini kwamba ndio itakuwa sababu kubwa sana. Bana, twendeni mbele na tuone hizo sababu ambazo nimekuja kuzitaja hapo, huenda zikaja zikatokea kwenye matukio ama kwenye sini za mbeleni, kwenye episode za mbeleni ya Siri ya Huba, kwa maana kila chenye siri kitawekwa wazi. Hii ni siri ya Huba na matukio yote yatakuja kuwekwa wazi, tutafahamu nini hatima ya siri ya Huba, nini hatima ya siri ya Huba, kwa maana wasanii wapo kwa lengo la kuelimisha jamii. Kwa hiyo hauwezi ukafanya kitu kisiwe na mwanzo na kisiwe na mwisho, na lazima kiwe na maana. Kama ni siri ya Huba, mwishoni tunatakiwa tuone kabisa matukio ya siri ya Huba. Kila tukio ambalo lilifanywa basi linakuja kupatiwa ufumbuzi, linakuja kujulikana. Wanatutegemea kuona matukio mengi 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 hapo mbeleni ambayo yalikuwa yamejificha kwenye siri ya Huba, tutakuja kuyaona yote. Hata hatima ya Veso pamoja na Maria tutaiona, na hatima ya RK pamoja na dada yake, vyote tutaviona. Na nini ambacho RK atakifanya aliyakuwa ameshakili kabisa kwamba ataokoka, yani ataachana na mapenzi. Na unafahamu kabisa huwezi ukakaa, yani kwa mwanaume ambaye umekamilika, hauwezi ukakaa hizo kwamba maisha yako yote kwamba usiwe hata na mpenzi. Hapana, ni kitu ambacho sio sahihi. Kwa maana kama ni RK ataokoka, lakini atakuwa na mpenzi ambaye atampenda, japokuwa yeye anaona kwamba kila mtu, kila mpenzi anayempenda, mwisho wa siku yeye anabaki yake kuumizwa tu. Yani yeye amekuwa ni mtu wa kuumizwa. Anategemea kuona haya matukio hapo mbeleni yaki happen kwenye next episode ya Siri ya Huba. Na yangu ilikuwa ni hayo tu, lakini angalizo kwamba ukitaka kuiangalia original video ya Siri ya Huba, hakikisha una search hapa YouTube kwamba RK Movies, hapo ndio utapata episode ambazo zime Siri ya Huba zikiwa kwenye mfumo wa original movie kwenye account ama kwenye channel ya RK Movies, uweze kuitazama Siri ya Huba, uweze kufurahia siku yako. Asanteni sana, thank you for watching. Tukutane kwenye next video.